Guys, yani mi si imagine nitatoka Kenya kaa sijakula mutura. So sijakula mutura cause kila jioni, masaa za jioni tu ndio mvua inaanza kunyesha, na itanyesha hivyo the whole night mpaka asubuhi. So nashindwa, yani natoka Kenya kaa sijakula mutura surely juu ya hii mvua. Cause imagine, yani nilikuwa nime miss mutura design ingine. Hey guys, how are you? It's your girl Monique Unique. Welcome back to my YouTube channel. For those who are new here, I'm a Kenyan YouTuber based huku USA, state inaitwa New Jersey. But sahi niko Kenya, yeah, to clarify on that, si huko US, niko Jersey. Kama mnaona video zangu, yeah, you know, niko Kenya. Huku tuna deal na mvua na mafuriko, but I hope everyone is safe, yeah. Kama kunanyesha sana, please don't travel, it's not a must. Unaweza enda siku ingine. So leo ni ile day naenda kutoanisha hii hairstyle ya harusi. Harusi ishaisha, so niende nitoanishwe juu, man, I don't know, I'm so itchy, like, unaona, hiyo ndio tabia sahi, kutap tap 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 kichwa. Yeah, so naenda kutoanishwa hii style, at least twist zangu zipumue sasa. Harusi ishaisha, yeah. So ndio naelekea hapo hivyo, and then after salon nafaa kwenda supermarket ni grab 1 2 3 za kurudi nazo US, stuff zenye nafaa kurudi nazo US, hiyo ni shopping. And then yeah, so I'll take you guys along with me. Kama huja subscribe to my channel, kindly subscribe down below, like, and let me know what you think about this video. Sawa sawa. Guys, yani mi si imagine nitatoka Kenya kaa sijakula mutura. Juu weather sahi ni poa, yani akunyeshi. Kai, yani akunyeshi, si mnaona? Ni kinda sunny sahi, ka sunny, but mtu aachi jacket still, ka jacket kadogo tu Kenya, yani ukinyeshewa mvua itatiririka, maji itatiririka, si kitu ita absorb hiyo maji. So sijakula mutura cause kila jioni, masaa za jioni tu ndio mvua inaanza kunyesha, na itanyesha hivyo the whole night mpaka asubuhi. So nashindwa, yani natoka Kenya kaa sijakula mutura surely juu ya hii mvua. Let that sink, cause imagine, yani nilikuwa nime miss mutura design ingine, but sahi tena sitaki kurisk. Yani leo ndio siku yangu ya mwisho huku Kenya. No wonder nimewambia ninaenda kutolewa hii nywele na nifanye shopping ya kurudi US nayo. So hata mvua isiponyesha sidhani nataka kurisk kukula mutura, na ikiweza niharibikia. It's not because I'm not a Kenyan, but come on, it's a long flight na niko na mtoi peke yangu. Na imagine nikiwa na nini, na stomach ache na mtoi kwa ndege peke yangu. Yani hiyo ndio kitu nilikuwa nimehesabu, nikifika hivyo the first thing that I'll do ni kukula mutura. But hii mvua imenikatisia, imeniambia Monica, mutura this time haukuli, but it's okay. Anyway guys, let me take you along with me. I don't want to talk too much and niwabo, yeah. So stay tuned. Twendeni tuanzie wapi? Nashindwa nianzie shopping ama salon. Shopping ama salon? Ama tuanzie shopping, si ndio? Tuanzieni shopping and then tuende salon. Yeah. So guys, see you later. Sasa ndio naenda shopping. Nimeamua tuanzie shopping. Buda ananipeleka and then after that niende salon nibomolewe hii kitu. Unaona venye weather inakaa vizuri? Basi hivyo kuko. Saa zingine kutaanza kunyesha. Imagine traffic huko kwote, lazima tuingoje ipite ndio tupite. Ni ma what this? Ni mawai? We? Shida. Hizi zote zipite ndio tupite. Kujeni US mtajua mjui.
Ama nibebe queen cake. Nafikiria ama nibebe queen cake. Kwa hizi zinakaa kunini? Zinakaa kuvunjika vunjika. Kupadhi amenileta sioni vitu zenye nataka. Ona kama hii. We? To switch. Rĩu tũtige ici haha. Ĩ bagi yaku. Mtu anafaa kufanya hivyo. Mtu anafaa kufanya hivyo.
Yes, hapo
Unaziacha hapo. Guy. Tutaenda kuangalia supa ingine, hii imekuwa ndogo sana. So nimepitishiwa zebra crossing na hakuna mwenye anasimama huku, itabidi tuende na kifua. Tuthie. Bati tumebahatika, hakuna gari. Hiyo ndio bahati tumepata. But hakuna mtu mwenye anakusimamia huku. We! Hey. Na umeona supa yenye fadhi amenipeleka imenichenga. Hawana vitu kubwa kubwa, ni utu tu vitu tudogo tudogo. Nataka vitu kubwa. So tuingie hapa Naivas tuangalie. Imebidi tukuje Naivas tufanye shopping yangu huko. Tuchukue imeandikwa Naivas. Hey. Ah. Nagotokoma. Tuanzie na Royco. Lazima niangalie ina expire when. Ndio yuko. Haiko poa, ina expire next year 2025. Inatoka 319. So I'll need few. Na sina bag. Bag kubwa ya kubeba ndio sina. Kuna hii Royco. My hubby aliniambia nisisahau ya nyama choma. Ndio hii. Hii niliambiwa nisisahau, nikisahau nisirudi. Nyama choma hii nayo ina expire kai December 2024. Ina expire karibu. Okay. Zote ni December 2024. We? Hakuna ya next year, zote ni this year. Mungu wangu. I think ni mimi nimechukua tu wote. Kwani hawana tu ingine? Wako na tatu tu huku. Yaani zile kubwa za nyama choma zimeisha, so wako na utu tudogo, na utu ni tudogo sana. So nashangaa niende bado na utu. I think bado nitatubeba. Jona hizo kubwa. You get? Na hizi ni 130, hizi zingine zilikuwa 245. Nitachukua hizi. I think nitajaribu ya ka wet na ka dry fry. Jaribu kama tuwili hivyo nione. So Royco cubes ni 140 na zina expire 2025. Sasa zitanipeleka peleka nichukue nne. Yeah. Milo najua tuko nayo huko US. Hizi drinking chocolate ndio hatuna, lakini nacheza na weight. Inasema 400 grams, okay. Na expiration date ni 2026, so naweza chukua hii moja. Okay, kuje hapa. Kwambia naenda kufungua duka huko US. Unaona venye ni mingi. So ndio hizi majani hapa.
Kwa nataka ya hii Kericho. Kericho, Kericho, Kericho. So ikifika hapa sijui ni gani iko na kanini. Kale kabag na kanini, kale kauzi. Juu kuna ingine nilinunua last time haikukuwa na kauzi. Na habi hataki hiyo. So sijui imechorwa kauzi ni kumaanisha iko na uzi. Ama niulizie. Sasa niangalie. Ngoja niulize wasi. Juu mimi sijui. So nimeconfirmiwa iko nayo. So nitachukua mbili. Mbili zimetosha. Na sijaangalia expiration date. Kazi yangu sijui. Hivi uko nimeangalia ina expire when? Even you confirm ina expire when, ina expire 2027. Kwa hivyo mbili zimetosha. Hivyo mbili. Mimi nakwambia this time nataka vitu but space ndio sina. Can you believe niko na bag mbili na niko mimi na mtoi. Either niache vitu zingine kwa kina madhe ama sijui. But tutaona. Nataka coffee but sijui coffee mzuri hapa ni gani. Ethiopian. Watu wa coffee. I don't know. Coffee beans. Kama hii ya Java ndio poa. Si baby. Si baby coffee. Mi si mtu wa coffee. So hapa ni snacks za mtoi, za ndege. Nataka zenye sugared. Hizi ni kubwa. Hizi ni kubwa sana. Nataka ndogo, ndogo ya hiyo. Za ndege. Eka utu. Na hizi ni salted. Sugared ziko wapi? Hizi zote ni salted. Hizi hapana. Tena zinaanguka. Mwathani Jehova. Ici igũire. Sasa nimchukulie Amigos. Anapenda hii Amigos. So nitachukua mbili. Itam keep busy. Tutafika haraka. Yeah, hivyo. So to salted, sugared ndio sioni. Nifanye fanye hizo zingine. We, na sweat. Kuna joto. So nahitaji Ribena. Last time nilibeba na tulisaidia mtoi sana kwa flight. So hizi nitachukua chache. Nione zina expire when? December 2024. Nitamchukulia hii ya black currant na hii strawberry. Hizi zinakuanga poa kwa flight. Ambia kati yetu inaendelea kujaa. By the way, msidhanie naenda na soda na juo, hizo ni za fadhi. Okay. Nini ingine tumebakisha? Nikumbushe. So uji ya mtoi ni 265. Mtoto afya ya uji. Sijui ina expire when ina expire. Mbona hizi vitu zina expire haraka hivyo? Sasa uji ya mtoi ina expire mwezi wa 9 2024 surely. Si ni waste kubeba ama? Nikabebe tu, kabebe like 2 kgs. Hiyo ni poa. 2 kgs itanipeleka peleka. KKG. Hey, idoshi nebito.
Ye.
Hii.
Toma jara pole mwana.
Mtoi ape yangu sanduku.
Ne.
Ni sanduku zangu mbili tunashare na yeye. Anapatiango kanini ka hand luggage ka ndege.
Na wida ko.
Na hii nywele naona nataka kwenda kubomoa, hebu angalia venye inatokana. Mimi na squeeze squeeze huku ndani. So tuko na fadhi hapa ananisaidia kufanya shopping. So far nimefanya shopping nzuri kidogo, but si mingi, but it's okay. Tatupeleka peleka. Hii ni Naivas. Naivas, Naivas. Kwa nimesahau majani.
Nilichukua tea bags nikasahau na majani. Majani nayo nitachukua hii. Nitachukua mbili. Moja hiyo na hii ingine tangawizi. Unaona hii tangawizi chai. Hii ina expire 2027. Hii ni poa.
Hiyo iko mbali sana.
Na hii iko mbali. Hii ingine sijajua date. Hii ni ya kg ngapi? Nichukue moja juu tuko na zingine. Itakuwa poa hiyo. Naona mpaka Fadhi namfanya kuwe cameraman wangu.
Sasa angalia, unasema maziwa mala, ni ulisema yogurt.
Nini? Yogurt. See, najua mi napenda yogurt na naenda salon, so nataka kuchukua yogurt nikunywe nikitengenezango hii nywele, sawa? Twendeni place ya yogurt. Hii ni my favorite place ya yogurt. Ai. Oh. Okay. Penda hii Delamere. So nitanunua tuwili, kamoja ka kwenda kukunywa nikitengeneza nywele, ako kengine takunywa jioni. That's my flavor. Yeah. Na hii ni ya mtoi, napenda kumchukulia hii. Hii inaitwa Ilara. Ilara, napenda nikikachukulia strawberry ya leo na kesho, na hii mix forest berry. Hiyo ni poa na mtoi. Unakunywa yogurt Fadhe? Hutaki yogurt? Unataka nini?
Kwa ile maziwa mala.
Unataka maziwa mala?
Niko na moja nyumbani.
Fadhe anataka maziwa mala. Gani hii lala? Hii sweetened? Hii sweetened?
Unasema nini?
Hii yenye imesweeteniwa, imewekwa like kona utamu. Si ni hii? Maziwa mala. Unataka ngapi? Mbili. Hizo ni za Fadhe. Ni nini ingine? Sioni kitu ingine. Naona shopping cart imejaa. Oh, nilikuwa nimesahau. Napenda hii. Najua iko na spices zote. Inakuanga poa. So nitachukua hii na hii with hot chilies. So nitachukua mbili tu hivyo. Na zina expire when? We? Expiration muhimu. Hii ni ya 2027. Ziko sawa. Bado huko sijawahi ona kiwi. Eh? Ama nichukue kiwi.
Ni muraga ya turagi.
Nichukue kiwi na nini na brush.
Ni muraga brush kule ila.
Ah, ndio eh. We nĩ ũrĩ wahũra rĩrĩa waikaraga kũu?
Nyumbani.
Kwa nafikiria nichukue kiwi ya brush. Kwa hizo zimetosha. Twende, hizo ziko sawa. Hizo ziko fine, thank you. We, hiyo shopping imetosha for now. I think that's it. Unajua last time nilibeba sabuni ya Ushindi. Kuna msee alikuwa ameniitisha sabuni ya Ushindi nikirudi US.
Hello. Hello, wapi?
So ngojeni twende tulipe huko. Next stop ni hair salon. Huku ndio huwa nakuja. That's my place. Twende tutolewe hii nywele sasa. Okay? I know.
Ushamaliza ameenda.
Sana venye ameniharakisha.
Alikuja akisema ako na haraka.
Hai, ako na mbio, alikuwa anakojoa hapa nje. Kwa hiyo tulikuwa tunaendea ile cycle yetu.
Okay.
Mmeendea?
Ati?
Abrore amesema hawezi kosa.
Hanini?
Yeye ako na kazi ya mahesabu yenye hajaitisha.
Ah, muhurire riu. Okay. Haya. Haya, baadaye.
Kibuda venye anang'ang'ana na hiyo cut. Nimemwachia shopping yote asukume. So nimemaliziwa, umeona imetoanishwa. Mimi nilikuwa nasikia kujikuna. Si unaona venye ni supu sahi. Hivyo ndio inakaa. Yeah, it's a done deal. Zipumue sasa. Pale kuna nyama choma. Sijui kama wako na mutura. Sijakula mutura bado. Masaa ya mutura ndio mvua huku inanyesha. Swali. Nauliza hapa mutura, ameniambia wapikangi jioni hapa mutura.
Usiku na ile mtura ile hata uwezi kuamini.
Si nikitaka nitaenda na huko chini.
Unajua pale vile wanauzanga mitura yao hapa nje.
Kanyama.
Huwezi kula.
Hapa ni nyama peke yake wanauza. Kuna mutura. Zimeisha.
Na tulikuona pale VAT hivyo.
Etoko iganira.
Sawa.
Ooh. There we go. Kwa chonjo. Sasa mpaka nyumbani.
Hapa eh? Nasimama hapa.
Hapa.
Asanti. Akorehia mbeca cigana?
Igana.
No mũrĩha? Na ndũrĩ na igana?